Privadinho. Priva sawa, ila hiyo Dinho. Hiyo Dinho mpaka leo anaeleza wazee wake imetoka wapi. Maana babake Priva anamwambia mimi nimekuita Priva, hii Dinho nani amekupa? Anaitwa baba ubatizo, anasema ulimbatiza mtoto. Hii Dinho imetoka wapi? Hamna mtu anajua. Kwa hiyo Dinho pia, Privadinho ni mtu pia ni mtu wa Kilimanjaro. Mmemuona Warongo kama mnavyoona ni weupe. Kwa hiyo mimi jamani niwaambie tu Wachaga tumezoeleka kurudi nyumbani mwezi wa 12. Hiyo ni nature. Na mnajua tukiamua kurudi nyumbani mji unakuwa hauna foleni, magari yanakuwa kama ni kuna mwangwi da. Kwa hiyo pengine hii tarehe 7 kukaa kuna mwangwi mwingine tena da. Kwa hiyo sisi tunawaambia mbali na kwamba tutarudi mwezi wa 12, tunaenda kwanza kufanya checking kidogo hii tarehe 7 pale Kili Wonders. Tutakuwepo wote watu ambao kidogo tumejitahidi kufanya kitu Tanzania, wengine wanajulikana sana, wengine kidogo, wote tutakutana pale. Lakini ni kitu kizuri Kili Wonders wanafanya kwa sababu Moshi ilikuwa yani inasifika kwa ulevi.
Peke yake.
Yaani tunaambia ni Mchaga, unakunywa nini? Unakunywa soda na ni Mchaga, yani mtu hawezi kukuelewa. Kwa hiyo ile dhana ya kwamba Wachaga ni walevi inaenda kupungua sasa. Kidogo baa zipungue, tuwe na academy sasa. Au bar academy, academy bar. Au labda kila bar iwe na academy. Ili kuwe kidogo mtu aseme unaenda bar, unaenda academy, kutoka unaingia bar. Watakuja wengi. Maana lenyewe ni ngumu. Unasema tu unajua mpira nikicheza nafuata nini? Unajua mtu watu 12 tunagombania mpira mmoja. Ugomvi na hatujagombana. Itakuwa ni ngumu. Lakini tumeona kuna mfano wa watu tayari wameshaanza kufanikiwa kupitia mpira. Kwa hiyo wana Kilimanjaro tunawakaribisha sana. Tuje tuungane kwa pamoja, tufurahi kwa pamoja, vyakula vya asili vitakuwepo, vitu vyetu vyote tutavifanya pale. Alafu tutadumisha mila yetu ya watu wa kaskazini. Lakini sio tu kaskazini, tuna marafiki wengi ambao sio Wachaga. Twendeni jamani, mkaone hata Moshi palivyo, mkaone sehemu. Unajua unaweza ukafa hujafika Moshi. Sahihi. Utachomwa. Jitahidi usife kabla hujafika Moshi. Utanishukuru baadaye. Baada ya kusema hayo, mimi sina lolote la kusema zaidi ya hapo, maana mimi biashara yangu ni ya vituko. Sina nachoweza, mmeingia vitu vyote. Nawakaribisha tu jamani.
Na atakuja kuwapa elimu kucheza mpira kwa kipaji chake, kwa gharama zake. Ndio maana ya Kili Icon. Sehemu nyingine huko watu kama wananunulika nunulika, maana mpaka rudi kwao mpaka bembelezo apewe na posho. Kilimanjaro marufuku. Huu ni mkoa wenye watu loyo zaidi. Unaelewa? Kwa hiyo kama kuna waandishi pia mko hapa, mlikuwa mnasubiri tuwape posho, hamna. Kisafiri kwenda kwenye Kili Icons unakwenda kwa utiifu. Yaani Kilimanjaro ni kama Kakolea kaskazini hivi. Utiifu kwanza, yaani ule uloyalty uwepo kwanza, ndio mengine yafuate. Kwa hiyo umetoka kule, tumepambana, tumefanikiwa, tumekuwa na majina makubwa, majina ya kati, majina kidogo, turudi nyumbani tukawasaidie na vijana wenzetu waamini katika ndoto kwamba inawezekana. Huu mkoa ni mkoa mkubwa, mkoa wenye heshima kubwa, ni mkoa ambao inabidi tuuenzi sisi ambao tuko na sauti ya kusema, kuusemea vizuri mkoa wetu. Kwa hiyo hilo tutakwenda kulifanya vizuri na mastaa wa Kilimanjaro watakwenda kulikamilisha kwa ukubwa wake. Swali la mwisho kama lipo.
Nadhani tusharidhika, imetosha.
Kama halipo.